Rafiki yangu, nimesema tunataka kuzungumza kuhusu roho ya bahati mbaya, nuksi. Nuksi, niliwaambia kuna watu wakisikia nikisema topic yenye tunawaambia wanasema binti wa Yesu, naambianga vitu gani hizi? Naambia vitu kubwa kubwa. Wewe, hiyo vitu kubwa kubwa na vitu kidogo kidogo zote zinatu affect. Zinatuumiza, tunahangaika. Mungu alisema hakuna dhambi ndogo ama kubwa mbele yake, yote ni dhambi. Hakunanga bahati mbaya ama bahati mzuri, yote ni bahati mbaya. Halo, ninakuambia kwamba yule mtu ambaye anatafuta shilingi 100 na yule mtu ambaye anatafuta shilingi 1000, wakikosa wote, wote wamegongana na roho ya bahati mbaya. Kwa hivyo Biblia inaongelea hapa mtu ambaye anaitwa Elimeleki. Alikuwa na mke wake ambaye anaitwa Naomi. Biblia inasema walikuwa wanaishi Bethlehemu, lakini wakati wa Wayuda, lakini njaa ikaingia katika hiyo mji. Unaona, wakiwa Bethlehemu, roho ya njaa, bahati ya njaa mbaya ikawakumbatia. Walipatana na hii roho ya njaa imewakumbatia. Na Biblia inasema hiyo njaa ilipowasukuma wakaona heri waende waishi katika nchi ya Moabu, ili wawe wageni pale nchi ya maadui zao. Wakaona heri wacha tuanguke katika mikono ya maadui. Wakaonelea wacha tuende nchi tuwe kwa ugenini. Vila wewe unaweza toka hapa Busia ukaamua uende Nairobi utafute kazi. Unatoka hapa Busia unaenda, unavuka unaenda Uganda, umeenda kutafuta kazi. Umeenda Kakamega, umeenda Kisumu, umeenda kutafuta kazi. Unasema you are looking for green pastures. Majani mabichi. Mahali Biblia inasema ya kwamba kando ya mto unilaza, kando ya majani mabichi. Unaona majani mabichi ni vitu mzuri, things that are glittering, vitu smart sana. Green ni vitu vya amani, kuna chakula. Ukiona nyasi inakuwa green inamaanisha mvua inanyesha. Lakini ikabadilisha kala ianze kuwa brown inamaanisha jua inawaka kweli kweli. Hivyo hao watu walitoka Bethlehemu wakaenda Moabu, wakasema huko Bethlehemu kuna njaa. Wanaona heri watoroke bahati mbaya. Wakaenda katika mji wa Moabu. Biblia inasema walienda na watoto wao, hawakuacha watoto wao. Ule wa kiume wa kwanza aliitwa Maloni, na wa pili aliitwa Kilioni. Wote wakaenda pale wakakaa, chakula ilikuwa kwa nchi ya ugenini. Lakini kwa sababu walikuwa wanatembea na roho ya bahati mbaya. Rafiki, walikuwa wanatembea na roho ya bahati mbaya katika ulimwengu wa kiroho. Wakiwa Bethlehemu, mji wa Mungu, wako na roho ya bahati mbaya, njaa ilimwagika pale. Wewe umeokoka huko kanisani, unasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana akubariki, bibi harusi wa Mungu, tunaenda mbinguni. Lakini bahati mbaya na mashida na magonjwa yanakuandama, nuksa ikuachilii. Roho ya bahati mbaya haijalishi huko katika nyumba ya Mungu, lakini inakuandama. Na Biblia inatuambia ya kwamba walienda pale wakakaa. Elimeleki akaona amefika. Hata Naomi akasema bahati mbaya ya njaa nimewacha huko Bethlehemu. Watoto wake wa kiume wakarukaruka wakasema mami na dadi hapa ni mzuri. Hata kama tuko ugenini lakini tunakula, tunakaa vizuri. Lakini roho ya bahati mbaya ikasema ndo kuna chakula hapa lakini kuna kitu kingine nitakuletea. Wacha nikwambie rafiki, ukiwa na bahati mbaya hata hii ikifungika, ingine ya bahati mbaya inafunguka. Roho ya magonjwa ikijifunga, roho ya kukosa pesa inajifungua. Roho ya pesa ikijifungua, roho ya kukosa kazi inakatika, ndio usipate hiyo pesa. Kwa sababu gani? Roho ya bahati mbaya inakuandama. Hata kama umekaa bila kuoleka, ukifaulu kuoleka hautatolewa mahari. Kwa sababu gani? Roho ya bahati mbaya lazima ikuning'inie. Unanisikiliza vizuri? Kwa hivyo Naomi akawa anafurahi katika nchi ya Moabu. Na Biblia inasema vizuri, wakakaa, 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 lakini kidogo kidogo roho ya bahati mbaya ikaanguka na Abimeleki akaaga, akakufa. Huzuni, unajua bahati mbaya ikikuja haifurahishangi roho.
Bahati mbaya huwa inahuzunisha roho, moyo wako unakuwazika, moyo wako inahuzunika. Ni kwa sababu gani? Kitu kibaya kimefanyika ambaye imeletwa na bahati mbaya. Accidentally something bad has taken place, so your heart becomes so sad. You are no longer happy because something bad has taken place. Leo hii ni nini inafanyika katika ndoa? Ni kwa sababu wakati ulikuwa na nafasi ya kuchagua mke utakayemuoa uishi na yeye maishani mwako, ulichagua vibaya, ndio maana maisha yako iko mbaya. Ulifanya uchaguzi mbaya, uamuzi uliofanya. Unajua saa zingine bahati mbaya inaweza kukufuata hata kwa uamuzi wako. Watu wanakuambia, ndugu, enda polepole. Huyu dada hata kama ameokoka, lakini tabia yake si nzuri. Hawezi fanya mke mzuri. Cannot make a good wife. This man cannot make a good husband. Lakini kabla hujaoa, Mungu anahakikishanga the writings are on the wall. Anakupatia the red lights. Kama mtu ni mzuri utaonako yellow card. Na kama yeye ni mzuri sana utaonako white card. Lakini mbaya utaona red lights. Kitu kidogo amekasirika, kitu kidogo anakuambia tuachane, kitu kidogo sikutaki, kitu kidogo kesho kesho nakutana na dada mwingine ndani ya nyumba yake. Messages za kukuumiza roho. Those are red lights, boss. Usifanye uamuzi mbaya, itakuletea bahati mbaya kwa ndoa. Na kuna rafiki yangu mchungaji aliniambia wakati nilikuwa nataka kufanya harusi, I want to wed. Kanibeba kwa gari yake. Kaniambia, Lilian, twende mahali fulani. Tukaenda tukakaa kwa gari tu. Kaniambia, umeona hii gari? Nikasema eh. Hii ni gia. Hii ni gia kwanza, hii ni ya pili, hii ni ya tatu. Kaniambia, na hii ni gia ya kwenda wapi? Nikifinya hivi niwashe hapa nitarudi wapi? Nikasema reverse. Kaniambia, sikiliza. Kwa ndoa hakunanga reverse gear. Reverse gear tunapatana nayo kwa gari hapa. Ukifanya makosa katika uchaguzi wa ndoa haina reverse gear. Ukioa, ukitoka kwa ndoa uende uoleke mahali pengine, watasema tena alioleka. Kwa lugha ya kikwetu watakwambia handi ya dehere. Hello? Why? Marriage does not have reverse gear. Make the right decision. Ili usikuwe na minux kwa ndoa yako, kwa bahati yako mbaya mbaya kwa maisha yako. Nux. Kwa hivyo Naomi akiwa pale kwa wakati wa Moabu aliona ako sawa, lakini roho ya bahati mbaya ikaanguka kwa familia yake. Mume wake mwenyewe akaaga. Wamoabu wakamtia moyo, wakahuzunika, akalia, wakamtia moyo, hiyo ikaisha. Biblia inasema hivi, ukisoma mstari wa 4, vijana hao walioa wasichana wa Kimoabu, Orpa na Ruthu. Baada ya miaka 10 hivi, Maloni na Kilioni nao pia walifariki. Bahati mbaya haijuangi ni kesho, hata kama itangojea kwa miaka ngapi. Ili iharibu kitu yenye uko nayo, itangojea ifikie hiyo miaka iharibike, ikuporomoshe. Wacha nikwambie, bahati mbaya haitaki kujua kwamba wewe unatoka kwa familia gani. Wacha nikwambie, haitaki kujua unaomba kanisa gani, hata kama ndo kanisa kubwa sana inaheshimika kwa hiyo area yenyu, ama kwa hiyo mji, ama kwa hiyo city. Roho ya bahati mbaya haitaki kujua hiyo, inaona hiyo ni upumbavu kwa mbele yake. Itakuja tu, hata kama umejenga gorofa, iko siku itakuletea shida na madeni mpaka utauza hiyo gorofa ama unyang'anywe, ubaki maskini hohehahe. Roho ya bahati mbaya ikioperate katika ulimwengu wa kiroho, my friend, wewe kwisha. Bomoa hiyo roho kwa maisha yako. Rafiki, roho ya bahati mbaya haijalisha, haijuangi watu wewe ulizaliwa wa kwanza, ita overtake wewe, itaku overtake. Alafu unapata watu wa ulimwengu wanakuambia overtaking is allowed. Nothing like that. In the kingdom of God, what belongs to you, it must be yours. Hii roho ya kuwa overtaken ni bahati mbaya. Sio mtu kuchukua chini sio yako.
Anakula kwa vitu yenye sio jasho yenye sio yake. Imagine wewe saizi rafiki yangu unanisikiliza, una struggle kwa ajili ya familia yako, alafu kwa bahati mbaya ambaye tunaongelea hizi vitu ya bahati mbaya unafariki, kisha watu wengine ndo wanaenjoy mali yako na watoto wako wanatangatanga barabarani huko wanahangaika. Watu wengine wanasomesha watoto wao kwa pesa zako ambaye ni jasho lako, na watoto wako wenyewe wanawacha shule. Hizo ni bahati gani? Ambia Baba, mimi sitakufa kabla ya siku zangu, ili watoto wangu waokule jasho langu. Abimeleki anakufa kabla ya wakati wake. Baada ya miaka 10, watoto ambao walikuwa wanapanguza Naomi machozi, akiwaona ameona baba yao, akiwaona anaona baba yao. Bahati mbaya tena ya mauti inakuja, ina sweep, inatoa hiyo furaha. Nyumba inakaa sasa machozi. Anaachwa na watoto wasichana wadogo sana. Ati imagine, unaona roho ya bahati mbaya. Wewe unanisikiliza, this is not a joke. Mtoto ameoleka tu juzi juzi tu, hata hajamaliza hata mwaka moja kwa ndoa, hajamaliza hata miezi 2, hajamaliza hata miaka 5 kwa ndoa, hata hajaenjoy ndoa, hajui utamu wa ndoa ni kitu gani. Ati ameachwa mjane. Nonsense, roho ya bahati mbaya. Hata mchungaji akienda kwa hiyo matanga anashindwa sasa aongee nini. Hii harusi nimefunganisha tu juzi. Ati sasa hizi tena nimekuja kusema ati kifo imewatenganisha. Roho ya bahati mbaya imebeba. Sasa Naomi hapa anaachwa na kina Orpa na kina Ruthu. Hana watoto wa kuwapatia. Mpaka ukiendelea kusoma Biblia, wakati walikuwa wanaachana, anaambia hawa watoto kwamba mimi siwezi zaa mtoto mwingine afike kiwango ya mtu mkubwa ya kuwaoa ili nipate wajukuu. Ni ngumu. Anawaambia bwana, tumefika kwa junction. Biblia inasema walipofika kwa junction. Junction ni mahali ya kuachana. Junction ni mahali ya bahati mbaya iondoke, bahati mzuri iingie. Tuliona Yakobo akifanya mikono yake kuwa cross. Kwa nini? Spirit ya junction iliingia. Junction. Junction iliingia. Inaingia. Sasa pia Naomi akafika mahali ya spirit ya junction na anaambia na kina Orpa muende, Ruthu muende. Lakini wapi? Ruthu alikataa, Orpa akaamua kuondoka. Hebu twende katika mstari wa 19, inasema hivi: ndipo wote wawili wakaendelea na safari hadi Bethlehemu. Huyo sasa ni Ruthu na Naomi. Walipofika huko, watu wote walishangaa. Unaona bahati mbaya inafanyanga nini? Inafanya watu wanashangaa, nauliza, huyu kweli ndo binti wa Yesu? Huyu ndo alikuwanga ule pastor anahubiri sana. Huyu ndo alikuwanga mchungaji mwenye miujiza. Kwa sababu gani? Shetani alitafuta tu mwenye kidogo akaangusha. Leo hii wachungaji wengi wameanguka, yani wamerudi nyuma, vitu vimewaharibikia kwa sababu tu ya bahati mbaya. Na shetani anajua mahali ya kuvuta watu. Roho ya tamaa ya usherati imewaangamiza, imewabomoa, na watu wanakushangaa. Wewe umefilisika, watu wanakushangaa, wanauliza huyu ndo alikuwanga na pesa, huyu ndo alikuwanga na ile Mercedes Benz, siku hizi ni mlevi chakara, yani anajifanya kwa mwendazimu, huyu kijana ni wa fulani, angalia vile anavuta bangi. Biblia inasema ndipo watu wote walipomuona walishangaa, hata wanawake wakaulizana. Kila mtu anauliza, je, huyu ni Naomi? Wewe bahati mbaya imekugonga mpaka umefika mahali watu wanaulizana, huyu ni yeye? Wataulizana, je, ni huyu? Maana Biblia inasema hata wanaume wakaulizana, je, huyu ni Naomi ama tunaona mtu gani? Na mume wake ako wapi? Na watoto wake wako wapi? Wataulizana, na mali ya huyu mtu ilienda wapi? Kina nani walikula mali yake? Kwani hiyo kesi ilimaliza tu pesa yake hivi? Kwani hiyo kesi ilimfilisisha hivi? Kwani ni nini ilifanyika na huyu mtu akaporomoka hivi? Kwani ni nini alienda wapi ndo maisha yake ikaribika hivi? Hani aligonjeka tu kiwango hiki? Yaani amegonjeka jamani, angalia vile anafanana kama shetani. Verse 2. Naomi akasema, msiniite tena Naomi, niiteni Mara. Nikiongelea kuhusu Mara, watu wanajua Mara ni wapi, ilifika nini. Mahali ya uchungu, Mara. Mahali ya huzuni, Mara. Umejibandika jina mbaya kwa sababu ya bahati mbaya, wamekupea jina mbovu, hata wewe ukaikubali. Naomi akajipea jina ya Mara, kwa maana Mungu mwenye nguvu ameyafanya maisha yangu yawe machungu mno.
Bahati mbaya huleta machungu. Hata kama umeenda kujificha, bahati mbaya itakuandama. Kitabu ni ya Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 23 mstari wa 6 na 7. Abiathari mwana wa Ahimeleki alipokimbilia kwa Daudi huko Keila, alikwenda na kizibao cha kuhani. Shauli alipoambiwa kuwa Daudi amekwisha fika Keila, akasema, Mungu amemtia mikononi mwangu, kwani amejifungia mwenyewe kwa kuingia katika mji wenye malango yenye komeo. Keila alikuwa ni adui wa Yusufu. Bahati mbaya hata kukimbilia mahali adui anakufuata. Mstari wa 8. Hivyo Shauli aliyaita majeshi yaende Keila na kufanya mashambulizi ili kumzingira Daudi pamoja na watu wake. Bahati mbaya imekuzingira hata penye umeenda. Ruthu alisema, mimi sikuachi Naomi. Lakini Naomi alipofika pale watu walishangaa kwa sababu ya hali ambayo ilikuwa imemuandama. Elimeleki ametoroka shida, ameenda kwa Moabu. Huko anakutana na mauti yake mpaka na watoto wake wawili, mpaka anazikwa katika nchi ya ugenini. Daudi anatoroka anaenda Keila, Shauli anamfuata pale. Bahati mbaya inamuandama penye ametorokea.